Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Baba, ninakushukuru maana umekushukuru. Umesema Bwana kwa neno lako tukushukuru katika kila jambo, maana hayo ndio mapenzi yako kwetu sisi. Bwana, asante kwa sababu hii ikiwa siku ya kwanza ya mwaka 2025, tumeuona mwaka 2024 pamoja nasi. Nasi tunasema asante kwa mwezi wa kwanza 24, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12, siku ambazo tumeshuhudia Bwana umekuwa pamoja nasi. Tunasema asante, tunafungua vinywa vyetu, tunalisifu jina lako. Wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu unayeishi. Wengine walijifungia mifupa ya nguruwe, wengine walikunywa kikombe, wengine ni maji ya chupa walikuwa nayo.
Yes.
Lakini sisi tulikutegemea wewe, sisi tulitembea katika njia zako, sisi Bwana tulikulilia wewe, tulikutafuta katika madhabahu haya, tumekuomba siku zote hizo, na Bwana umetujibu.
Yes. Yes, Lord.
Bwana, tuko hapa na afya yetu kwa sababu yako, tuko hapa tunapumua kwa sababu yako, tuko hapa tunaishi kwa sababu yako, tuko hapa Bwana, wale ambao waliugua uliwaponya, wale ambao Bwana walipata ajali uliwaponya Kristo, wengine uliwaepusha hawakuingia kwenye ajali. Kuna mambo makubwa umetufanyia mwaka mzima, nasi tuko hapa tukisema asante. Pokea sifa na utukufu Bwana.
Asante Bwana. Oh yes, Jesus.
Kuna wafanyakazi ambao walisimamishwa kazi, lakini Bwana hatukusimamishwa.
Yes.
Kuna biashara ambazo zilizimika, kuna zingine ambazo hazikufanya faida mwaka mzima, lakini Bwana umekuwa pamoja nasi.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Tuko na kila jambo la kusema asante.
Asante Bwana.
Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako, mioyo yetu imefurahi Bwana, tunasema asante Bwana.
Yes, Jesus. Oh, hallelujah, King Jesus.
Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na utukufu kwa sababu ya makubwa uliyoyafanya.
Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Yesu. Yes, Lord.
Neno lako limetuagiza tushukuru kwa kila jambo, na kwa hivyo tunashukuru Bwana, si kwa kila jambo peke yake, lakini pia kwa kila hali tunasema asante siku ya leo.
Yes. Yes. Thank you, Jesus. We bless your name. Asante Bwana.
Watoto wakusifu, wamama wakusifu, wanaume wakushangilie, vijana waseme asante.
Asante. Asante. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Yesu, asante. Jesus. Yes, Lord.
Pokea sifa na utukufu.
Pokea sifa mfalme.
Tunakupigia makofi kwa njia ya kuonyesha shukrani.
Yes, Lord Jesus.
Tunapiga makofi yetu asubuhi ya leo, tunapiga makofi yetu asubuhi ya leo.
Tunaonyesha ya dada. Yeah.
Fungua kinywa chako, mshangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Yes. Hallelujah, Jehovah.
Asante mfalme wa amani, barikiwa na utukuzwa ni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Asante. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wale ambao mko na watoto ndio nilikuwa nafikiri nyinyi ndio mngesema asante, kumbe nyinyi ndio mmekaa. Siwaelewi hata. Siwaelewi. Wewe ndio ungesema hata asante urukeruke kwa hii kanisa yote. Kwa sababu wakati kiliumana ukiwa kwenye ward ulianza kusema Baba nikumbuke. Baba akakukumbuka, sisi tunasema asante, wewe uko starehe zako, tunasema ni mtoto. Na angeenda hawataki tuulize hilo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mkaribishe kwa ibada. Mwambie Bwana anakupenda. Karibu kwa ibada ya shukurani. Haleluya. Nimesoma neno la Mungu wa Tesalonike wa kwanza 5:18. Narudia kusoma. Shukurani kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Bwana anataka tutoe shukurani kwa kila jambo. Uwe umefaulu uwe hujafaulu, toa shukurani kwa kila jambo. Uwe bado haujafikia sehemu ambayo unaona ni kama unaweza ukasema asante, wewe toa shukurani. Maana kuna wale ambao wako kwa hali mbaya kukushinda. Haleluya.
Kuna wale ambao wako vibaya. Jamaa mwingine akawa anaendesha ndege, ikawa ni ndege ambayo amenunua second hand, akaruka, kabla afike penye anaenda, ndege ikaleta shida, ikabidi atue. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anatua, yeye anatua kwa sababu ya shida. Mtu ako kwenye gari anaendesha Mercedes Benz, anaangalia juu, anasema afadhali yule wa helikopta. Na yule wa helikopta anasema, Bwana, hata kama imeharibika ninatua, asante kwa sababu mimi sio mtu wa gari, niko kwa helikopta. Yule wa gari naye anaangalia helikopta, anasema ningekuwa na helikopta. Akaenda kidogo akakuta kagari kamezeeka, mtu anakasukuma. Akakeuka akasema, Bwana nisamehe, afadhali mimi gari yangu iko sawa, ni mpya, iko na mafuta inaenda. Ona huyu anasukuma gari, badala gari msukume, yeye anasukuma gari. Na ujue kwamba hakuna kitu kibaya kama gari kuharibikie. Unakuwa mbaya kushinda hata wenye hawana gari. Wenye wako kwa miguu wanakuringia eti wewe gari imekuharibikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mwenye anaenda na gari hilo la kusukuma, baadaye linawaka anaenda, mvua ikaanza kunyesha, wa pikipiki akapita akinyeshewa. Akasema, Bwana, hata haka kama kanazimika ninakasukuma, at least sinyeshewi. Angalia wa pikipiki ananyeshewa. Kaenda na pikipiki, wa pikipiki akaanza kusema, I wish ningekuwa na gari, nisingekuwa nanyeshewa. Akaenda kwa mlima, akakutana na mtu wa baiskeli anasukuma kwa mlima. Akasema, hata kama nanyeshewa nitafika, lakini huyu anayesukuma baiskeli atafika lini? Atanyeshewa mpaka mvua ishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule wa pikipiki akaenda, mtu wa mlima akamaliza, akakalia baiskeli yake, anateremka kwa mteremko, baiskeli inaenda na mvua inanyesha. Akakutana na mtu kwa mguu. Akasema, Bwana, hata kama sitawahi kufika, but at least nitafika mbele ya huyu wa mguu. Asante kwa sababu umenipa baiskeli. Yule wa mguu amebeba mtoto, amelemewa, anashangaa, mtoto ananyeshewa, yeye ananyeshewa, mzigo kwa kichwa inanyeshewa, atafika saa ngapi? Akakutana na kiwete, anatambaa chini, anaenda na mvua inanyesha. Akasema, Bwana, at least mimi niko na miguu. Sasa huyu je, atafika lini? Wewe hauna kitu cha kusema asante? Hauna lolote la kusema asante? Hakuna hata hiyo sauti ya kuzungumza na kujibu asante ni kitu cha kumwambia Bwana asante. Kuna wengine ambao wanafika sehemu wanalemewa, hata kuongea hawezi wakaongea, lakini kwa sababu naongea, hiyo yenyewe inatosha kuinua mkono wako ukasema asante Bwana Yesu. Kuna sababu nyingi sana za kusema asante. Nataka nikufundishe, nikuletee mambo matatu kuhusu the power of thanksgiving. Nguvu katika kushukuru. Kuna nguvu nyingi sana wakati unasema asante. Kuna nguvu nyingi sana wakati unashukuru. Niwaulize hivi wapendwa, ninajua kwa njia moja au nyingine umesaidia mtu. Ukasaidia mtu hakurudi kusema asante. Je, akirudi tena umsaidie, utakuwa tayari kumsaidia? Hata kama uko na uwezo, utamwambia kuwa ikakuwa sioni kama nitakusaidia. Kwa sababu gani? Hakusema asante. Kuna nguvu kwa kusema asante. Na hiyo ndio nataka tujifunze. Kwa nini tunasema asante? Unakuta tumeenda hata kwa matanga, lakini tunasema kwamba Bwana tunakushukuru. Watu wanatushangaa, unashukuruje Bwana na wakati ni kwa matanga? Lakini Biblia imetuagiza tuseme asante katika kila jambo. Tunashukuru Mungu kwa sababu hata kama tuko kwa matanga, sio wote wameaga, kuna wengine wamebaki. Ni jambo la kumshukuru Bwana. Haujaisikia familia nzima imeaga, familia nzima gari limevingirika na likawaua wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha nianze na story, maana mama huyu Diana anaitwa mama nani? Anapendaga story. Wacha nianze kwa sababu yake na story. Diana, useme amen. Nimekujali. Haleluya. Sasa kulikuwa na mfalme na mtumishi wake ambaye hakuwa anaacha sehemu yote anaenda.
Akienda popote alikuwa anaenda na huyu mtumishi wake. Alikuwa anapenda hunting. Alikuwa anapenda kufanya nini? Kazi ya usasi, kutafuta. Kwa Kiswahili ya kawaida ni gani? Windaji. Alikuwa anapenda sana hiyo kazi. So alikuwa anaenda na huyu anambebea upinde, wanaenda pale, anafanya hiyo kazi. Lakini huyu mfanyakazi wake alikuwa na tabia moja. Lolote litokee, liwe jema liwe baya, anasema Mungu ni mwema na jina lake libarikiwe. Na kama ni kwa mfalme, anamwambia mfalme uishi milele, Mungu ni mwema, jina lake libarikiwe. Siku moja mfalme akawa anatembea katika zizi ama katika sehemu ambayo anafugia ng'ombe wake, na pale kuna mashine ya kukata nyasi. Akaenda pale kusukuma zile yale nini majani yakikatwa, bahati mbaya mkono ukaenda. Na huyo mfanyakazi, I mean, na huyo mtumishi wake alikuwa akamwambia, mfalme uishi milele, Mungu ni mwema, jina lake libarikiwe. Yule mfalme akauliza, yaani huyu mtu mkono umeenda ananiambia Mungu ni mwema. Watu wakapata sababu ya kumshtaki huyu mtumishi. Unajua ukitembea na mkubwa watu hawafurahi, wanatafuta njia wakutoe hapo ndipo na wao waingie hapo. Wakaona hii ni sababu ya kumchonganisha na mfalme. Wakamwambia mfalme, unajua nini? Ni venye haukuona. Alijifanya anapita akakusukuma mkono, ndio nguu ikashikwa na mashine, mkono wako ukakatwa. Are you serious? Hey, hiyo ndio ilifanyika. Mfalme akaweka yule jamaa wapi? Gerezani. Alipowekwa gerezani, mfalme akaenda sasa kuwinda. Kumbuka mkono hakuna, sasa inabidi atumie mkuki, hawezi akatumia upinde, ni mkuki peke yake na rungu, kutiaguli vitocho peke yake. Alipoenda pale, bahati mbaya akaenda sehemu ambayo hawajaienda na mtumishi wake. Akaingia ndani katikati ya forest, katikati ya miti, katikati ya nini? Msitu. Msitu ambao kabisa umekusanyika miti ambayo mingine haijawahi katwa tangu ulimwengu uumbwe. Akaingia pale katikati. Hakufahamu kulikuwa na watu pale. Ilikuwa ni sehemu ambayo watu wanatoa dhabihu zao kwa miungu yao. Wakuria nafikiri wananielewa sana, maana hata wao walikuwa wanaendaga kutoa miungu. Wazee kuna sehemu yenye wanaenda kutoa dhabihu zao, eh? Kwa mfano, kwa sehemu ambayo maji yameanzia, mwanzo wa maji ama mwanzo wa mto, wazee wa Kikuria walikuwa wanaenda pale wanatoa dhabihu, ikikubalika na mapepo yao, ile damu inateremuka na maji. So nyinyi mnakunywa maji hapa, mnafikiri maji, mnakunywa mapepo tu. Mapepo ndio yanaingia kwa mwili. Ikifika wakati wa tohara mnakaa mapepo. Ushaona kwa tohara ni watu wanakuwa mapepo kwa sababu wamekunywa dhabihu ya mapepo, sio yameshaingia ndani yao. Unaona? Inakuwaga hivyo. Ndio maana unakuta mtu kabisa, mtu mzima mwenye alikuwa Mkristo hapa, lakini wakati wa tohara anageuka na kuwa kapepo. Badala ya kuvaa suruali chini anaivaa kwa kichwa. Alafu anakata msitu anakimbia nao. Eh? Hiyo si ni pepo, kwa sababu ya dhabihu ambazo wamekunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipofika pale, kumbe kuna mkubwa sasa pale. Wale watu wakawa wametumwa watafute dhabihu, mwanadamu aende watoe dhabihu. Hey. Alipofika pale, my friend, watu wametumwa watafute mtu mkubwa. Mfalme amefika pale ako na kirauni yake. Wakaona hii ndio dhabihu tosha. Wakati wanashambulia, wale wasaidizi wake wakatoroka. Akabaki yeye, wakatekwa, akapelekwa kwa mkubwa atolewe dhabihu, maana yeye ni mfalme. Unajua dhabihu nzuri ni dhabihu iliyonona. Haleluya. Mkiendaka kwa bucha mnaita nyama iliyokonda, si ndio? Mnaitishaga nyama iliyokonda. Unasema nipe nyama nzuri, nyama iliyonona.
Sasa hata shetani anatafuta dhabihu nzuri, mtu mwenye cheo, mwenye heshima, hiyo ndio dhabihu nzuri kwake. So mfalme akashikwa, akapelekwa pale atolewe dhabihu. Alipofika pale kwenda kukagua, Wakristo tu ndio wanaleta dhabihu mbaya mbele za Mungu, lakini Biblia inakataa hata mnyama ambaye analetwa mbele za Mungu akaguliwe, kama ako na miguu yote, kama ako na pembe, kama ako na kila kitu, ndio aletwe kwa Bwana. So wakapeleka pale, yule mkuu akakagua ile dhabihu, kwenda kuangalia sehemu ya mkono unge, wakasema hapana, huyu hawezi tolewa dhabihu. Kwa sababu gani? Mkono sehemu yake moja haipo, so si dhabihu kamili. Toa hii mtu hapa. Mfalme akafukuzwa nje ya forest. Alipotoka nje akaambiwa enda nyumbani. Alipofika nyumbani akakumbuka mtumishi wake, alisema Mungu ni mwema. Mfalme wish, Mungu ni mwema, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Akarudi akaenda gerezani, akamtoa yule mtumishi wake, akamwambia ukweli, Mungu ni mwema, jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema, jina la Bwana libarikiwe. Akamweleza, akamwambia, mtumishi wangu, toka gerezani, kwa sababu nisingekatwa huu mkono saa hii ningekuwa nimekuwa dhabihu, lakini kwa sababu nilikatwa huu mkono ndio imeniokoa, sijaweza kutolewa dhabihu. Nimekubaliana na wewe, Mungu ni mwema na jina la Bwana libarikiwe. Akamtoa gerezani. Baada ya kutoka, yule mtumishi akaanza kufurahi na kurukaruka juu. Akamuuliza mfalme, akamuuliza, hivi wewe uko na kichaa? Mimi nimekutesa, badala ukasirike unarukaruka na furaha ya nini? Akamwambia, sikiliza mfalme, ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema, ukaniweka ndani ya gereza. Sikiliza, maana tungeenda na wewe wapate mkono wako umekatika, wangu ni mzima, wangenichukua mimi. So Mungu ni mwema, jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema, jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa unalia hakuna kitu umeona 2024, lakini uko na uhai. Unaweza kuwa unalia haukufanikiwa kwa biashara, lakini watoto wako wako hai. Unaweza kuwa unalia haukuona lolote 2024, lakini ninapokuona hivi uko na afya, uko na sababu ya kumtukuza Bwana, uko na sababu ya kusema asante. Mfalme anashukuru mkono umekatika, na yule mtumishi anasema asante kuniweka gerezani. Usingeniweka gerezani, baada ya kupata mkono wako sio mzuri, mimi ningeenda. Na si ni ukweli? Kila kitu kiko na sababu yake. Haleluya, haleluya. Salimia jirani yako, mwambie shukuru Mungu venye uko. Mwambie kwa sauti aelewe, shukuru Mungu venye uko. Haleluya. Wengine wanalaumu wameajiriwa kazi mbali. Sikia, ungeajiriwa hapa karibu ni uajiriwa kwa shule ya wasichana, ungekuwa umeshafutwa kazi. He? Sasa afadhali venye umeajiriwa mbali huko, ridhika. Omba Mungu tu akupe neema uje karibu, lakini mshukuru Bwana, usilaumu Mungu. Usiwahi laumu Mungu, kwa sababu kuna kitu inasababisha. Kuna mtu ambaye siku moja ameamka na gari lake kwenda kuwasha. Nafikiri wenye magari mnanielewa. Kwenda kuwasha gari haliwaki. Hakuna shida kama ulizima gari vizuri jana jioni, ukazima taa, ukazima kila kitu, ukaona iko sawa. Alafu unaamka saa 11 unataka ukimbie sehemu, gari haiwaki. Ninafanyaga vibaya, mchwege, alafu inaachia hapo. Chwege. Unalazimisha. Alafu kanaona kabetri kanafanya tete, kanaisha hapo. Vibaya sana. Sasa mwingine kamtokea hivyo, akasikia vibaya, mbona hii gari inanitesa namna hii leo? Baada gari imekuja kuwaka saa 2. Saa 2 gari ndio imekuja kuwaka. Ameenda kufika kwa junction ya kuingia kwa main highway, anapata ajali mbaya sana. Anakuta kulikuwa na ajali imetokea mbaya sana.
Polisi wamechukua miili wamepeleka mochari, wagonjwa wamepeleka hospitalini. Akauliza hii ajali ilitokea saa ngapi? Akaambiwa 5:15 am. Kwenda kupiga hesabu yake, angeondoka ule wakati angefika kwa hiyo ajali. Kumbe Bwana akachelewesha gari isi wake ndio apitishe ajali. Haleluya! Sijui kama unanielewa jamani. Ndio maana nakueleza kwa kila jambo mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa kila jambo. Mshukuru Bwana kwa kila jambo. Eh? Shukuru Bwana kwa kila jambo. Mama akisema utashukuru Enoko hata ukarora nkagera. Inakuaje? Labda mzee kichaa kingemwingia akupige mpaka ukate shingo. Afadhali saa hii shingo iko. Siseme eti mzee wake huwa anapiga watu. Usitoke hapo uende kusema eti mzee wa mama akisema anapiga watu. Mimi hamna, mimi sijasema hivyo. Lakini kuna kupagaliwa. Halo. Hujaiona mtu amepigwa mpaka ameshindwa kuamka? Ilifanyika pale Ikerege kwetu juzi tu. Pamoja na utandawazi, pamoja na usasa na pamoja na watu kuonekana kama wamekuwa wazungu kidogo. Lakini bado mtu anapigwa mpaka anashindwa kuamka. Eh? Tunamshukuru Mungu kwa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. The power of thanksgiving. Number 1. Nipe haraka sana Elda nisomee Zaburi 35 18 na 19. Zaburi 35 18 19. Nikuonyeshe jinsi ambavyo tunafanya shukurani na munipeleke haraka, naona mnanichelewesha sasa. Peleke haraka. Biblia inatushauri kwamba tumshukuru Bwana mbele ya mataifa, mbele ya watu wengi. Kama leo hapa mbele ya kanisa, watu wainue sauti zao wamshukuru Bwana. Kama kuna mtu ako na ushuhuda apate nafasi amshukuru Bwana, kila mtu akisikia.
Amen.
Maana ni jambo jema kumshukuru Bwana. 18.
Maandiko yanasema nitashukuru katika kusanyiko kubwa.
Sikiliza, nitamshukuru Bwana katika kusanyiko kubwa. Wengine huwa hamtaki. Mtu unanunua gari, tunasema sitaki watu waniangalie vibaya na macho mbaya, sitaenda kusema kanisani, sitaenda kushukuru Bwana huko. Sasa unaenda tu kwa room unasema asante Bwana. Lakini Biblia imesemaje? Nitamshukuru Bwana katika kusanyiko kubwa. Bwana amekuponya, anataka kumshukuru Bwana katika kusanyiko kubwa. Maana ni njia moja ya kuhubiri, ni njia moja ya kuambia watu wengine Bwana huponya, Bwana hukumbuka watu, Bwana huinua watu, Bwana husaidia watu, Bwana hukumbuka watu, Bwana hubariki watu.
Amen. Yes. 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 Yes.
Anasema nitamshukuru Bwana katika kusanyiko kubwa. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi watu tunafanyaga graduation ceremony ili watu watuletee zawadi. That's a problem. Mama Irene, hiyo ndio shida. Kama unafanya graduation ceremony, unashukuru Mungu eti umegraduate. Ndani ya moyo wako, tukibeba zawadi sawa, lakini ndani ya moyo wako iwe ni sisi umekusanya, utuambie Bwana amekutendea. Naona amen ni chache, sababu watu wanapenda zawadi. Haleluya. Wengi wanafanya kwa sababu ya zawadi. Unasikia homecoming, zawadi. Graduation, hawakuenda pale kwa shule, wamekuja nyumbani kwa sababu ya zawadi. Lakini kusanya watu, waambie Bwana amenisababisha niko na cheti.
Amen.
Ni njia moja ya kumshukuru Bwana. Unasema nitamshukuru Bwana kwa kusanyiko kubwa.
Nitakusifu kati ya watu wengi.
Nitakusifu kati ya watu wengi. Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Wangapi wako tayari wanasema kwa watu wengi nitamsifu Bwana? Nipate watu wawili au watatu wenye ushuhuda, nitawapatia nafasi. Tumsifu Bwana, tumshukuru kwa watu wengi.
Amen.
Tuseme lile ambalo amefanya. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Washirika wananielewa kweli? Haleluya.
Amen.
Nasema tumshukuru Bwana.
Yes.
Fungua kinywa chako tumwambie Bwana asante.
Asante Bwana.
Taja lile ambalo linasababisha unasema asante. Wewe sema tu, hata kama hulingani na jirani yako, hata kama kuna kitu chenye unaona bado haujapata, mwambie Bwana asante. Sema tu Yesu asante. Mtukuze Bwana. Mwambie Bwana asante. Sema asante, sema asante. Ona mzee ashafika hapa, mpe microphone. Kwa watu wengi amsifu Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo zangu, nimesimama hapa kumupa Mungu shukrani. Tuliolingana nao wengi hawapo, lakini kwa ajili ya Mungu wangu anayenipenda mimi nipo. Nimefikisha miaka 79 na hiyo ni shukrani kwa Mungu. Cha kuomba ninachomuomba Mungu wangu ni kwamba anilinde na niepushe na majaribu ya kila aina.
Amen.
Nikifuata maagizo yake taendelea mpaka mia.
Amen.
Asante kwa kunipa hiyo nafasi.
Asante. Hao wametosha, naona ni watatu hao wametosha. Mzee anashukuru kwa sababu ako na miaka 79. Sikiliza, Biblia inasemaje? Miaka yetu ni miaka mingapi? 70. Yeye amekula bonus 9. Na akishukuru ataendelea kula bonus. Maana hiyo mingine, kwanza Biblia inasema ukifikisha 80 ni kwa neema. Lakini miaka yako ni ngapi? 70. Piga hesabu. Mama 70 imebaki ngapi? Imebaki ngapi ufike 70? Mama Irene imebaki ngapi? Hata usiseme, wewe mwenyewe elewa na Mungu wako. Maana ni kubaya. Yes, Mama Maxi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mshukuru Mungu maana amenipa nguvu, amenipa kibali, nimeiona Januari. Sikuwa nategemea kama siku ya leo ni kanisani. Nilikuwa naumwa sana. Kwa wenye nilikuwa nawaelezea nawaambia shida niko nayo ni ya uti wa mgongo. Wengine walikuwa wananikatisha tamaa, wananiambia uti wa mgongo ukishaharibika huwezi ukapona. Lakini namshukuru Mungu penye alinitoa. Mimi nasemaga alinitoa kwenye jeneza kabisa, na saa hii niko hai.
Hivi nakuuliza hivi watu kabisa wako na akili, wanaambia mgonjwa eti huwezi pona? Yeah. Kabisa. Na amekuja kukuona. Kwani kuna mrogi zaidi ya huyo? Ehe.
Lakini namshukuru Mungu nimepona, natembea. Wakati nilikuwa mgonjwa sikuwa naweza kuinama, saa hii ninainama. Yote kwa yote Mungu ni mwe.
Amen. Barikiwe sana, barikiwe sana.
Amen.
Kwani mlifika wane saa ngapi? Mimi nilikuwa nafikiri wewe umekuja kushika microphone. Na wewe na unatokea wapi tena? Jamani, tumshukuru Bwana kwa ajili ya Mama Maxine, kwa ajili ya uponyaji.
Hallelujah.
Ninakumbuka tukimuita Bwana hapa, ninakumbuka tukimlilia Bwana na kuita jina la Mama Maxi kwa madhabahu haya. Ndio huyu hapa. Bwana alisikia maombi yetu.
Hallelujah.
Bwana alisikia maombi yetu.
Yes.
Lazima tuseme asante.
Yes, asante.
Lazima tumshukuru kwa sababu alimponya yeye.
Kwa Amina.
Na kwa sababu alimponya yeye, hata wewe ambaye bado unasubiri kuponywa, utaponywa tu. Haleluya. Na unajua aliniambia kitu moja kwamba siku yenye alianza kupona ni yenye aliota akaona kwamba nimeshika nyoka. Nyoka alikuwa anaenda kumuuma. Mimi nimeshika huyo nyoka nikaanza kumnyonga. Sasa nikamwambia uelewe vizuri, sio mimi, mimi hata sikiona nyoka siwezi shika, nishike nyoka uni. Ukiona mimi ni kiongozi ambaye ni Mungu wako, ndio alishika huyo nyoka akamnyonga, akasema hawezi maliza huyu Mama Maxi. So Bwana akamtokea na akamponya. Alipoota hiyo ndoto akaanza kupona, kwa sababu Mungu wake alishika nyoka na akaiharibu. Mungu wake alimponya. Haleluya.
Amen.
Hivi naongea na watu, Mungu wake alimponya. Haleluya.
Yes.
Tusaidie tumshukuru Bwana. Tusaidie tumshukuru Bwana.
Haleluya! Mungu akamponya huyu mama. Kilikuwa kilio changu kweli. Kumbuka huyu ni church treasurer. Shetani anavamia mpaka church treasurer. Aya, hata hana aibu. Hey. Elder.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo ni mengi ambayo nafaa nimshukuru Mungu, lakini ngoja tu nikatishe nimshukuru Mungu kwa mambo mawili ambayo amenitendea mwaka uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi ambayo amenitendea, hakika nikianza kusema ni mengi sana kwa familia yangu, mimi mwenyewe binafsi, hakika ni mengi.
Amen.
Lakini naomba nimshukuru Mungu kwa ufupi kwa mambo mawili. Kwanza kabisa namshukuru Mungu mwaka uliopita, ukweli ni kwamba tulikuwa tumehama kuja hapa Sirare na tulikuwa wageni hapa, hatukuwa na sehemu yoyote, tulikuwa tunaishi kwa nyumba za watu mpaka saa hizi. Lakini namshukuru Mungu, ilipofika tarehe 16 mwezi wa pili mwaka uliopita, hakika tuliandikisha ploti ya kwanza. Hilo ni jambo la kwanza kumshukuru Mungu. Amen.
Jamani, kama humsaidii kumshukuru Mungu, unasubiri wao ununue plot.
Pia Amen. Kwa jambo hilo tu, ilipofika pia mwezi wa 8 tarehe 16, hakika kwa neema ya Mungu huyu pia tuliandikisha ploti ya pili. Amen. Hakika namshukuru Mungu. Amen. Jambo la pili namshukuru Mungu, hakika imekuwa ni
Elder, unajua mtu anashangaa eti ploti ni kitu ya kushukuru Mungu. My friend, my friend, my friend, sikiliza. Wenye tulikuwa hatujainunua ploti, tukisikia mtu amenunua ploti tunashangaa. Lakini wewe mwenye umenunua ploti 8 unaona ni kawaida. Wacha nikwambie, it's not easy. Ndio maana tunasema asante hapa. Na ndio maana tunamshukuru Mungu. Na hata wengi hapa najua hamuna shamba, badala mjiunge na huyu kumshukuru Mungu ndio Mungu afungue njia upate shamba. Ikani kwa tajiri, kwa tajiri.
Amen. Jambo la pili namshukuru Mungu, hakika imekuwa ni safari ndefu ya masomo yangu, lakini namshukuru Mungu kufikia mwaka uliopita hakika nilipata kazi ambayo ni ya kudumu. Nilitoka kazi ile ambayo tulikuwa tumeandika kandarasi, na hakika amen. Mwaka huu
He is now permanent and pensionable.
Amen. Bali mambo kama Mungu atubariki.
Saa hii ni mtu anajulikana mpaka kwa ofisi kuu ya serikali. Majina yako pale na ID. Anunue soda. Wewe ndio ulimpea hiyo kazi. Si anunulia mwenye alimpea hiyo kazi, ndio hii maana anasema hapa. Anasema kwa watu wengi, anasema kwa mkutano. Hii mambo ya soda hii imeharibu watu. Ndio maana hata wengine wanaogopa kwenda kusema wataniambia ninunue soda. Unaona sasa?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Ninamshukuru mimi huyu Mungu. Ninazo sababu nyingi sana za kumshukuru huyu baba wetu wa mbinguni.
Hivi mnasikia?
Kwa sababu ya kwanza ninamshukuru kwa ajili ya uponyaji aliyesimama nami katika mzee wangu. Ninamshukuru huyu Mungu, nilipitia mengi lakini namtegemea huyu Bwana aliweza kunisaidia. Hakika wapendwa, hata mzee wangu alipoumwa, ukweli ilifikia penye uwezo wa kupata pesa ilinikosa, lakini ninamshukuru huyu baba wetu penye pesa ilipokuwa ikitoka tukikula, watoto wangu wakikula, wakilipiwa shule, sikuwa najua penye ingeweza toka.
Betsheba, unajua sasa ndio nimeconfirm.
Lakini namshukuru Mungu.
Nakupea muda ndio na confirm kwamba wewe ni wife material.
Ninamshukuru Mungu.
Venye amesumbuka na mzee wake. Ha.
Ninamshukuru Mungu, hakika nimeona mkono wa Bwana kuanzia mwezi wa 8 mpaka palipo aliposema hivi, sasa mimi nikigonjeka niko ndani, si Mungu tu aendelee kukutia nguvu, huu unatoka unatafutia watoto. Nikamwambia tushukuru Mungu, huyu baba yetu hawezi akatuacha. Hakika Bwana niliona mkono wake ukiendelea kuniinua hata katika biashara yangu, japokuwa kupata pesa ilikuwa shida ngumu, lakini niliona mkono wa Bwana ukinipigania hii Disemba. Hakika niliona ni Mungu. Inapasa nimrudishie sifa. Mbarikiwe.
Huyo mama mume wake aliugua, ndiye kisi, unakumbuka mpaka watu wakaanza kusema tunahesabu siku. Mume wake aliugua mpaka watu ana, lakini watu tuko na tabia mbaya, unahesabia mwingine siku za kwenda yani, na hujui za kwako hata unaweza. Sasa wakaanza kuhesabu siku.
Lakini saa hii mzee wake ako na afya yake. Mungu amemponya. Kumbuka madaktari wanatibu, lakini anayeponya ni nani? Ni Mungu. Maana wametibu wengine wakafa. Mungu hakuamua wapone, lakini Mungu akaamua huyu apone. Tunamsifu Bwana. Jiunge na Betisheba kumshukuru Bwana, maana mume wake amepona. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, mimi nina kila cha
Hiyo imekataa. Hiyo imekataa, lakini kushukuru tutashukuru tu. Tutashukuru tu. Jesus. Hallelujah. Huyo hata anaweza shukuru Mungu kwa sababu hana nywele, ako na kipara. That's enough. Hapa kanisani ni wengi wangapi wako na kipara?
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi kufika leo hii nasema kwamba ni neema ya Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana nikikumbuka hii safari ambayo tumetembea ni safari nyingine ni ngumu sana, ambayo ni ya kukata tamaa. Mwaka 2023 mwezi wa 11 tukitoka asubuhi hapa maombi, nikiwa na mke wangu, tulipata ajali pale chini ambayo ilikuwa ni ajali mbaya zaidi, ambayo niliona hata mke wangu kwamba nimempoteza. Ikapita kama miezi mitatu, mwezi wa pili tarehe 6 tena nikapata ajali nyingine ya mguu.
Hiyo ya kwanza, acha nikueleze ndio uone ilikuwa mbaya. Ametoka hapa mbio, wanakimbia waende kuandaa watoto waende shuleni. Yeye ameona kama hii tipa ni kama inaenda, kumbe imesimama. Kumbe ni kugonga tipa kutoka nyuma, kumbe na mke wake hajui kushika breki. Obviously hakuna mtu anajua kushika breki, sio eti ni yeye peke yake. Yeye akatangulia mzee, mzee akakuwa nyuma sasa. Wote wanaenda kugonga tipa. Uone chuma ya tipa. Huyu mama aligonga hiyo chuma sana. Na baba. Mungu atusaidie sana.
Namshukuru Mungu. Mungu amesimama nasi, amekuwa mwaminifu. Na vile vile tunapoendelea na hiyo safari, wakati tumefika kwamba tunataka tufanya, tumekubali kwamba tunataka tufunganishe ndoa yetu takatifu, tuweke kwa utakatifu, tukampoteza mama mkwe akiwa bado amepewa hiyo taarifa kwamba angekuwa mmoja wapo wa kushuhudia hiyo harusi, lakini kwa mapenzi ya Mungu, Mungu. Na hatukukata tamaa, tulizidi kuinua imani zetu na kumtegemea Mungu. Na hakika hii harusi ilikuwa ni harusi ambayo kwa macho ya kibinadamu ama mtazamo wa kibinadamu ni yenye shetani alikuwa amesema kwamba iharibike. Lakini namshukuru Mungu wangu ambaye nilinua imani kwake.
Yes.
Alisimama akanitetea hata adui haiharibika. Mungu apewe sifa. Wapendwa, ukiinua imani yako kwa Mungu, Mungu atakutendea yale ambayo mwanadamu hawezi akajua.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu. Tuzidi kuinua imani zetu kwa Mungu na tumtegemee Mungu. Usitegemee mwanadamu.
Usiaibike kumshukuru Bwana, usiaibike kumshukuru Bwana. Nasema usiaibike kumshukuru Bwana. Kuna sababu ya kusema asante. Kuna sababu ya kusema jina lako litukuzwe. Kuna mama mwingine, kabla Elda endelee, kuna mama aliolewa kutoka Ukambani. Akaja pale, sitaki kuendelea zaidi maana sitaki umjue. Yeye kitu ambacho kimejaa kwa mdomo wake, Yesu, Yesu, Yesu. Yesu amefanya, Yesu ametenda, ni Yesu peke yake. Hata wakati kumeharibika, yeye anasema Yesu, yeye anasema Yesu. Ninaomba jina Yesu lijae kwa mdomo wako. Jina Yesu lijae kwa mdomo wako. Nasema jina Yesu lijae kwa mdomo wako. Wengine hapa kitu imejaa kwa mdomo yao ni shetani, na mimi sitaki. Unaongea na dakika mbili, shetani amenitesa, shetani amenifanya hivi, mpaka shetani anasema wacha niende kuona vile nakora kayo. Nimekatengeneza aje? Anakuja kuview, anakuja kuona video. Maana kila wakati shetani, shetani. Toa neno shetani, weka Yesu. Saa hii ninawaambia tumshukuru Bwana, mnaniangalia. Lakini kisema tukemee shetani, utasikia kila mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mbona mnapenda shetani sana kushinda Yesu nyie? Ni ukweli ama ni uongo? Nikisema hapa tukemee, nani hata kemea? Kila mtu. Lakini nikisema tuseme Yesu, wengine wananiangalia. Yesu ajae ndani yetu.
Nasema Yesu ajae ndani yetu. Nasema Yesu ajae ndani yetu. Tujae shukurani, tujae maneno mema, tujae sifa kwa Bwana, tuseme utukufu wake, tuseme wema wake, tutangaze mazuri yake, tutaje aliyoyafanya. Amen. Jamani, simutoshe sasa. Hata sijasema one power in Christ. Ela, hebu maliza alafu na mwalimu amalize haraka haraka ndio mwingine asikuje hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi nina ushuhuda ambao Mungu alinifanyia mwaka jana. Amen.
Hii ni mambo gani hii sasa?
Ni kushuhudia. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Hey, Hey, hey.
Amen. Acha tumrudishie utukufu. Amen.
Aya, enda mbio sasa, dakika moja moja.
Ilikuwa mwezi wa Februari, mke wangu akaugua. Nikampeleka hospitali, akaenda akahudumiwa. Tukarudi kwa nyumba. Kama kawaida, nikawa hakuwa anajiweza. Nikapikia watoto, nikawapakulia chakula. Naye pia nikampakulia, ila hakuweza kukaa kwa kiti, akaya aliye kwa kiti akakaa kwa floor. So venye nilikuwa naendelea kupea mtoto chakula, tukiwa tunaongea, sijui hata alinyamaza saa ngapi, nikaona mtu amenyooka anatoa pofu kwa mdomo. Nikastuka, nikashindwa nitafanya aje. Nikajaribu kumwamsha, namwambia amuka. Lakini huyu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Whenever I remember that, naambia Mungu asante, kwa sababu niliona kifo na macho yangu. Nikapigia mama simu nikamwambia njoo nisaidie, sijui kumeendaje. Irene ni kama anakata roho. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu mama alipofika, na nikapigia Bishop pia simu akaomba, ndio mama Abria alianza kupata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. So whenever I remember that, hata kama sina lingine la kushukuru, nashukuru Mungu kwa sababu sasa ningekuwa mwenyewe. Mungu apokee utukufu.
Na ni kitu mbaya sana, tunashukuru Mungu sana kwa sababu alimsaidia huyu mama. Ni kitu mbaya kukaa mwenyewe. Nakumbuka kwamba ulikuwa na mrembo na ameenda. Ukijua eti ameenda na bado uko young. Ai, it's not easy. Alafu nashukuru Mungu tulipoomba eti wazo likamujia mama. Eti usiende mikono mitupu. Ingia hapa, nunua Fanta. Akanunua soda Fanta. Wazo. Alipofika tu akampea. Kumpea, mama akaanza kupeleka hospitali, wakaambiwa sugar level was low. Sasa nani aliambia mama Irene? Wewe ni daktari. Nani aliambia mama Irene eti sugar level ukipea Fanta inapanda? Hey, wewe cheza, ni Mungu. Ni Mungu. Na wazo lisingemwendea. Wangeenda huko waanze kulia. Angeenda akiwaangalia. Lakini tunamsifu Mungu. Tunamsifu Mungu.
Amen.
Nasema tunamsifu Mungu.
Yes.
Kwa sababu ya uhai na uzima.
Amen.
Tunamsifu Mungu mpendwa kwa sababu ya uhai na uzima. Na tunasema tuseme mbele ya kusanyiko kubwa. Mwalimu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimesimama kumshukuru Mungu kwa mambo kama manne yaliyonitendea mwaka jana, lakini pia na mwaka huu. Amen. Mwaka jana, cha kwanza uhai. Mpaka sasa niko hai, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia mimi ni mwalimu, lakini tupo walimu wengi. Ninamshukuru Mungu kwamba mwaka jana alinipa kibali cha kuweza kufanya marking ya form 2 na form 4.
Wow.
Lakini pia sio hivyo tu.
Usio na haraka, hawaelewi hiyo. Unaelewa hiyo? Sio walimu wote wanaendaka kumark mtihani wa kitaifa. Wanachaguliwa wachache ndio wanamark. Na yeye akawa kwa hilo kundi la kwenda kusahihisha. Sio form 4 peke yake, sio form 2 peke yake, zote.
Amen.
Oh, anafundisha Tanzania kwa hema pale kwa form 2 wiki ndio mtihani ya kitaifa. Mtihani ya kitaifa ya Tanzania form 2 na form 4.
Nectar.
Oh, nectar.
Yeah. Na sio hivyo tu, lakini pia nilivyokuja nyumbani kuna sehemu tulifika Tulitaka kupata ajali, ila tunamshukuru Mungu hatukuweza kugongana lile lori.
Amen.
Na sasa tupo hai. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Amen.
Jambo la tatu, nikiwa nyumbani mwaka huu pia majina ya walimu wa sayansi na hisabati wanatakiwa kwenda semina. Katika walimu pale tupo karibia 8. Tulitoka watatu shuleni kwetu na jina langu limo. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Sio hivyo tu, ninamshukuru Mungu hata nilipopata msiba. Wakati mwingine unaweza kusema unashukuru nini, lakini kwa watu walionishika mkono na kanisa likiwepo, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Amen. Asante sana.
Amen.
Barikiwe sana ndugu yangu. Najua labda hawakujui. Huyu anaonekanaga hapa Disemba hii mpaka next December, mnaweza msimuone. Akijaribu akuje mwezi wa 6 ni bahati. Labda mke wake ndio mnajua. Naomba usimame mama. Huyo mnamjua? Eh? Anaitwa mama? Mama Pasi. Ndio huyo sasa. Amen. Huyo ndio baba Pasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli mimi ningependa kumshukuru Mungu kwa mambo matatu aliyonitendea. Tuseme kuanzia mwaka 2021 hadi wakati huu sasa ambapo nimesimama hapa. Ukweli wapendwa, sikuwa natarajia kama hata huu mwaka 2025 ungenikuta nikiwa nimekaa na nyie pamoja. Nakumbuka kuna kipindi nilipata shida. Ukweli kabisa nilipokuwa pale, kuna hata marafiki zangu wenye tulikuwa nao pale walinishawishi kuwa mbona tumepata shida nyingi sana. Hata tujaribu kuvunja vunja hata wembe, tumeze na kachakura ili tufe, tutoke kwa hii dunia tusione hii shida. Ukweli kabisa.
Ona marafiki wenye uko nao.
Au marafiki wenye nilikuwa nao sasa, au ni wale wa wakati huo. Lakini ilipofikia 2024, ukweli kabisa niliona mkono wa Bwana ukiniguza.
Amen.
Ilikuwa hata nikikumbuka, unajua ukitendewa jambo na Mungu lile ambao unaona kweli kabisa hili jambo Mungu ameniokoa, hauwezi ukasahau siku hadi tarehe. Si ni ukweli? Hata saa wengine wasahau. Ukweli ilipofika mwezi wa pili tarehe 10 2024, ukweli nilikuwa na kesi ambayo ilikuwa inanisumbua. Hata nilikuwa nakuja hapa kanisani nikikaa nikiwaza sana. Sasa nashindwa. Nimekuja kanisani, mimi ni mgeni, nao washirika bado hawajanijua. Na wakija wasikie ati Domi alikuja hapa baada ya mwezi mmoja akafungwa. Si hata nyewe hamungefurahia kwa mioyo yenu, si ni ukweli?
Kabisa.
Lakini mimi niliona mkono wa Bwana ukinipigania. Mara ya kwanza wakati kwanza nitashukuru hili kanisa la Pefa Custom, washirika wa hili kanisa pamoja na ile mtaa wa Kohego ndo nilikuwa mara ya kwanza. Wao ndo waliniletea maombi nyumbani ili nikaja kujuana na hili kanisa na mimi nikajiunga kushiriki kwa hii kanisa.
Amen.
Sasa niliona mkono wa Bwana tarehe 10.
Pigia Kohego makofi jamani. Pigia Kohego makofi.
Ila sasa nimehama niko Nuru.
Lakini huo moto ulienda wapi? Haleluya. Tuendelee.
Sasa ilipofika tarehe 10 mwezi wa pili 2024, ukweli nilienda mahakamani nikaachiliwa bure.
Haleluya. Shangwe kwa Bwana Yesu. Wewe ushaionja cell, ushaionja cell.
Hey.
Ushaionja. Ndio maana tukisema mahakamani hapo unafikiria eti ni kununua ndizi pale sokoni. Mahakama, hey, unacheza. Mimi nilirushwa cell kutoka saa 1:45 asubuhi mpaka saa 11 jioni na 40 something.
Kidogo Bishop, kidogo niwaelimishe kidogo.
Ndio utajua.
Kuna vitu viwili tofauti ya cell na prison. Tofautisha cell yenye iko hapa.
Cell ni afadhali.
Prison ni sehemu nyingine mbaya sana. Hata ukiingia siku ya kwanza unatamani ufe siku hiyo hiyo, kwa sababu joto yenye iko ndani huwezi hadi upate mtu hata amevaa shati. Yaani unashangaa sana. So niliona mkono wa Bwana kwa huu mwezi. Afu baada ya miezi 2 tena nikakiri Mwokozi Mungu kuwa mwokozi wa maisha yangu, nikabatizwa.
So hiyo ndo nilikuwa naona nimshukuru Mungu. Amen.
Barikiwe sana. By the way, prison ni mbaya sana, na pamoja na sela. Mimi nilikuwa naendesha pickup na haina taa ya nyuma, eti nimekanyaga brake, polisi ameona hakuna taa, nikaambia kuja hapa, ingia huku my friend, mpaka jioni. Hiyo ni sela. What about prison? Na mtu amepona. Hey.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema sana. Kumaliza mwaka haiko pesa ya mtu ama nguvu ya mtu, bali ni neema ya Mungu.
Yes.
Sasa mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ni mwema. Kama leo ndugu zangu ama familia yangu wameweza kuona mwaka ingine, mimi nasema jina la Mungu lipewe sifa. Kwa sababu hivi naongea na nyinyi hapa, shida ni nyingi, na kuna wakati wananipigiaga simu hata mimi mwenyewe nashangaa. Unajua siku hizi Kongo kuna vita, na hiyo sehemu ina vita, sehemu nyingi ndio familia yangu inakaa. Sasa watu wanakufa muda wote. Yaani hata hapa saa hizi niko naongea kuna wale wanakufa.
Hata juzi alinionyesha watu 6 wamekatwa na wamepangwa laini eti wahesabiwe.
Na hata hiyo jana kuna wengine walichinjwa. Sio kuchinjwa kama vile wewe unafikiria wanakata mtu mguu, ni kuchinjwa kama vile unachinja kuku vipande vipande. Yaani mtu anamchana vipande vipande. Sasa kumaliza mwaka katika hiyo hali ni neema sana. Na ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu kwa sababu nikiwaona wanaishi nasema hakika Mungu ni mkubwa.
kabisa Mungu ni mwema.
Na mimi ninaamini ya kwamba Mungu huwa anasikia maombi. Kwani mimi sina kitu ambacho naweza kukipatia Mungu. Inafikaga hata mahali nawaambia simuweze kuondoka hata hiyo sehemu, wanasema tuende wapi? Sisi tumejenga hapa, hapa ndio kwetu, hatuwezi kuondoka. Lakini siku zote hizi Mungu anawachunga, na mimi nasema jina la Mungu lipewe sifa sana. Pia jambo la pili, ninamshukuru Mungu juu ya maisha ya Mama Irene. Mama Irene amekuwa baraka kwangu sana. Mimi najua kwa nini nasema hivyo. Hata wewe naweza kushukuru, lakini yeye namshukuru kwanza.
Amina.
Kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana.
Amen.
Na wakati fulani nakaa hivi nafikiria, nasema huyu mama amenisaidia. Nilikuwa nalipa nyumba hapo Migori. Unajua ni wachache wanaojua usamani wa watumishi wa Mungu. Huyu mama amenipea nyumba yake ambayo alikuwa anapangisha. Anaweka watu walikuwa wanamlipa pesa. Lakini nyumba yake amenipea bure. Ananiambia mtumishi wa Mungu kaa hapo, tulia na usome neno la Bwana.
Shangilia Bwana.
Mama, Mungu akuongezee maisha. Siku zote nitamtumikia Mungu, sitakosa kukuombea.
Amen.
Na mimi naamini Mungu hatawahi kukuachilia. Mungu azidi kutendea mema.
Amen. Asante. Wakati huo naomba upate hiyo, mimi napotea potea.
Bwana Yesu asifiwe.
Upate huu ujumbe wa Mama Sheila.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa sababu aliyofanya ni mengi, siwezi kuelezea kaisha, lakini kuna yale ambayo amefanya ambayo ukikaa unasikia lazima nisimame nishuhudie, kama Biblia ilivyosema kwamba tushuhudie kwenye umati. Namshukuru Mungu zaidi kwa sababu mwezi wa 11 ilikuwa tarehe 20, ilikuwa niwapoteze wanafamilia yangu, kumaanisha mume wangu na watoto wangu wote. Lakini kwa sababu ya Mungu wako hai. Walipata ajali barabarani wakiwa mume wangu alikuwa amebeba watoto wangu wote, mwingine akawahit na pikipiki kutoka nyuma, wale wanaokuwaga na spidi kali, lakini Mungu aliwaokoa. Japo mume wangu aliumia na mtoto mmoja aliumia, lakini wengine hawakuumia hata tone. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu aliyekuwa dereva ambaye ni mume wangu, kuna maumivu aliyopata makali, ambapo hata yeye mwenyewe alivyoshtuka kutoka chini aliniambia, mimi nilikumbuka kwamba watoto wangu wote wamekufa. Lakini cha kushangaza ni kwamba ni msichana tu ndio alipata alama hapa na hakuna damu iliyotoka hata tone. Wale wengine wawili vijana wote walibaki salama, japo baba yao aliumia mkono akaanguka, mpaka helmet ikapasuka, meno ikapasuka, but no wonder Jesus is there for us.
Amen. Thank you. Thank you so much.
Barikiwe sana. Kabla tuendelee hii, kabla ipotee, nimeambiwa kuna ujumbe online. Mmoja wetu anayetutazama amesema hata yeye anashukuru Mungu na anasema, Pastor, naomba usome hii ushuhuda pia, mimi nashukuru Mungu. Umbali hii amenitoa kwa kweli, amenitendea. Mwaka huu nilijengea wazazi nyumba ambao walikuwa wametegemea miaka 10, lakini kwa neema ya Mungu walikuwa wametengana kwa miaka 10, lakini kwa neema ya Mungu wamerudiana. Kwa kweli Mungu ametenda. Huyu anatuwatch kutoka Saudi Arabia, yuko Saudi Arabia na ako pale anasema Bwana ametenda. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hata mimi sina budi kumsifu Mungu. Amekuwa rafiki mwema, amekuwa rafiki wa familia yangu, rafiki wa watoto wangu, rafiki wa mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu amekuwa rafiki kwangu sana. Nakumbuka hata mimi mwezi wa 6 niliumwa, nilikuwa nasikia roho inanipiga. Ikinipiga nasikia nikipumua, nitapumua ya mwisho. Nikijaribu kueleza mtu navyosikia, mwingine ananiambia umerogwa, mwingine, kila mtu anakuambia vile anaweza kukuambia. Kumbe hiyo hali nilikuwa nasikia kwamba ya kupumua mwisho ilikuwa ni kupoteza maisha yangu. Nilijaribu kueleza marafiki, ndugu zangu, hawakunisaidia. Nilipokumbuka yupo Mungu wa mbinguni, nikashindwa hata kuomba. Nikamwambia pastor, nikaambia na washirika wengine, wakasimama pamoja na mimi. Yaani hata ile ya kuambia Mungu asante, nilifikia mwisho. Lakini waliposimama na mimi na maombi, Mungu alinisaidia, nimepona. Mpaka saa hii
Hallelujah, hallelujah.
ninaendelea salama.
Tujiunge na yeye jamani kumshukuru Bwana.
Leo hii singekuwepo. Kwa sababu hiyo hali iliyonipata, nilipoenda niliambiwa hospitali kwamba moyo umepanuka, siwezi nikakula chakula hii, siwezi nikafanya hii, lakini nakula vizuri kila aina ya chakula, hata soda na kunywa. Ni kumshukuru Mungu, nimepona, niko salama.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Asante sana, barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nawasalimia kwa jina la Yesu Kristo aliye mwema. Amina. Nasema kwamba asante, mimi nataka nitoe shukrani zangu. Mimi kwa kweli huu ugonjwa vile niko mgonjwa, lakini vile mnaponiona hivi, lakini Mungu ananipigania tu. Kuna kipindi ambao nimeugua juzi mwezi wa 11 huu. Kwa kweli nilishindwa hata kusimama wala kutembea. Nikaletwa hapa asubuhi na pikipiki. Nilipokuja nilipata ule kijana. Kijana huyu ndiye alinifanyia, nilikuwa natafuta bishop kwamba niombe.
Yaani kijana huyo ni mzee wa kanisa.
Yule ni mtoto wangu, niseme hivyo. Na mheshimu. Sasa huyu kijana alinifanyia maombi chameni. Kwa kweli mtu ushindwa kutembea kabisa, akufanyia maombi alafu unyenyuke, utatoa shukrani Uwezi ukakaa bila kutoa shukrani.
kabisa. Amen.
Utasema asante. Mara ya pili nikarudi nikacha nikapata mishopu wetu huyu. Huyu mishopu amenifanyia maombi. Mimi natoa shukrani kwa kunifanyia maombi na Mungu pia anavyonilinda. Saa hii mimi ni mama ambao nimekanyaga miaka 60. Kwa kweli singitoka hapo. Huu mwezi wa 11 nisimame mbele yenu nitoe ushuhuda. Kwa hivyo hii ni mwaka mpya, nitatoa shukurani. Nasema asante kabisa na mpende Mungu. Mungu awabariki. Na mjue neno la Mungu.
Amen.
Bishop, asante.
Asante.
Asante kwa kunifanyia maombi.
Amina.
Na huu unaniufanyia maombi.
Kabisa.
Asante, nimemshukuru Mungu.
Barikiwe sana. Asante sana, barikiwe sana. Angalia imani ya huyu mama. Analetwa, hawezi kutembea, analetwa na pikipiki, anaombewa hapa. Wengine, nani mwingine ashaikuja hapa na pikipiki aombewe?
Mungu huwa anatuambia kila siku hii madhabahu itawaponya, lakini hamuna heshima kwa hii madhabahu. Wacha Mungu aanze kuponya watu ndio muone sasa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuwa ameniita, ameniteua pia kama jinsi tulivyofundishwa kwamba sisi tumeteuliwa na Mungu. Mungu amenichagua kiongozi katika kanisa, nashukuru Mungu. Sio kwamba wengine hawapo, lakini aliona vyema kunichagua.
Amina.
Ndio jambo moja namshukuru Mungu. Jambo la pili nashukuru Mungu ni kwamba kuanzia 2015, 2014 December, kila mwezi wa 10, 11, 12, hiyo miezi mitatu kwetu ilikuwa kama red card. Ilikuwa ikifika hiyo miezi tunaanza tu kuandaa, tunajua lazima mtu atakufa. Na kweli ilikuwa hivyo mpaka last year but one, Bishop alipo, najua watu wamesahau lakini mimi siwezi sahau. Bishop akasema nisaidie maombi.
Na hii bishop imetoka, na hii bishop imetoka wapi?
Pastor akasema mnisaidie maombi kwa ajili ya kufiwa kila wakati. Nashukuru Mungu kwamba last year hatukupoteza mtu yoyote.
Amen.
Ilipofika hiyo miezi hatukupoteza mtu yoyote. Jambo la mwisho nashukuru Mungu ni kwamba Mungu alinibariki na watoto.
Bwana anatenda. Unajua wewe you are taking it so simply. Mnakumbuka hata ndugu yake, ni ndugu yako ama ni anko yako Abedi?
Ndugu Abednego.
Amekufa just the other year.
Yes.
Mheshimiwa Abedi, si mnakumbuka Mheshimiwa Abedi? Ni ndugu yake. Na baada ya kufa sijui mama mdogo wake akawa ameaga hizo vitu.
Mama mdogo.
Huyu mama akakuja akasema hapana, tukatae. Na ukweli tukakataa. Na Mungu akasikia. Mwaka mzima hakuna mtu alikufa. Mungu akasikia. Jamani, tunamshukuru Mungu sana.
Amen. Jambo la mwisho nashukuru Mungu kwa sababu amenibariki na watoto watatu. Mume wangu alikufa 2014, la 2013 mwezi wa 3. Kuanzia hapo mpaka saa hii, ukweli sina budi kushukuru Mungu kama mzazi. Maana saa zingine napita unasikia mtu anasema mtoto ameshinda watoto wazazi wake. Lakini mimi mama nilivyo na kamwili kadogo hivi, nashukuru Mungu tu jinsi watoto wangu wamenitii. Kunitii huko, yani hakuna kitu naweza ambia watoto wangu wakose kufanya. Wamenitii kiasi ya kwamba saa zingine najiona kama ni brother zangu. Nashukuru Mungu sana.
Hebu kweli, hebu kujeni hapa tuone kama ni ukweli. Lari kimbia mbio mbio. Kana lari wikita hano hii. Na lini mko wapi? Ona hayo majamaa na haka kamrembo. Wow.
Ukweli nashukuru Mungu. Najua wazazi wenye mko hapa, ukifikia watoto age kama hii, sio rahisi wakusikilize. Wale ambao wamefikisha watoto hivi mnajua, lakini muone Lari alivyo. Kule alipo nikipiga simu tu, panda gari uje, anapanda gari. Nikimwambia kaa kwa nyumba hata upike, anakaa. Yaani nashukuru tu Mungu. Saa zingine nasemanga Mungu asante sana.
Alafu kabla Lari waende, alafu wewe huoni watoto wazuri wenye tabia kama hawa wako watembee na hawa, umewaachia wanatembea na vichalingo pale nje. Sasa ndio unamuita kuja, anakuambia na wewe kuja. Asante Lari, mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunamshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo amefanya. Nasema tunamshukuru Mungu kwa mengi ambayo amefanya. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Nisikie kelele na shangwe kwa Bwana Yesu. Ninaomba hivi next Sunday mje mpe mzee Josephat nafasi aweze kumshukuru Mungu, Mama Irina Alice peke yake, wengine wa apply the other Sunday. Sawa sawa. Hebu endelea kusoma neno la Mungu pale, nikupe mambo matatu ya kuonyesha nguvu katika kushukuru Bwana. Ni nini hiki ambacho tunakifanya? Mtu anaweza fikiri tuna waste time. Unajua kuna wengine ambao hawaelewi, wanafikiri we are just wasting time. Lakini wacha uone kuna mambo matatu ambayo yanafanyika. Kuna nguvu ambazo zinashuka wakati tunamshukuru Bwana. Zaburi 35 ile ile 18 na 19. Tafadhali kwa haraka. Tena mlitoka hapo Mungu wangu. Mkaenda wapi? Zaburi 35, 18 na 19. Na sisikii mtu akifungua Biblia.
Biblia inasema 18, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi.
Yes, baada ya kushukuru katika kusanyiko kubwa na watu wengi, nini kinafanyika?
Walio adui zangu bure wasiniangamize.
Ehe, wasinisimange.
Sikiliza, unapomshukuru Bwana unazuia adui zako wasikusimange, unazuia adui zako wasifanye lolote kwako, unawanyamazisha, unafunga midomo ya maadui zako wasiokupenda. Bwana anawafunga midomo wasiokutaka, Bwana anawasimamisha. Wakati unasema Bwana asante, kuna nguvu zinashuka na zinasimamisha adui zako. Haleluya! Hiyo ndio namba 1, kudeal na maadui. Maana nimesema, nimetangaza wema wa Bwana kwa watu wengi. Bwana anashuka, anawazuia wasikusimange. Waliokuwa wanakusimanga Bwana wanyamazishe.
Amen.
Waliokuwa wanakutafuta Bwana wanyamazishe.
Amen.
Waliokuwa wanakucheka Bwana wanyamazishe.
Yes.
Kwa kushukuru Bwana, maadui wananyamazishwa.
Oh, yes. Hallelujah.
Maadui wanasimamishwa.
Yes.
Maadui wanakosa cha kusema.
Yes, amen.
Zile nguvu za Bwana zinashuka na zinawanyamazisha wakati umemshukuru Bwana. The power of God. Nguvu katika kushukuru. Ukishukuru tu useme wema wake, kila mtu ambaye alikuwa na ubaya na wewe, Bwana anafunga midomo yao.
Amen.
Ukitaka midomo ya watu ifungwe, mshukuru Bwana.
Amen.
Ukitaka watu maadui wako waachane na wewe, mshukuru Bwana.
Hallelujah.
Ukitaka utembee kwa usalama, mshukuru Bwana.
Yes.
Ukitaka watu wasikufuatilie, mshukuru Bwana.
Amen.
Hizo nguvu za Bwana zitashuka na kuwanyamazisha.
Yes.
Leo kwa sababu tumeshukuru, ninakusihi Bwana, uachilie nguvu zako zikanyamazishe maadui, zikanyamazishe maadui kwa jina la Yesu Kristo. Ukitaka midomo ya watu ifungwe, mshukuru Bwana.
Amen.
Mtu akikuita jina alafu uanze kulia, uanze kukasirika, uanze kumjibu, ataendelea kukuita. Lakini akikuita kihona kino, akamwambia asante Bwana, hata wairudia. Hata wairudia. Bwana anamfunga mdomo. Mtu akikutusi, ona haka venye kamekonda, wacha kuangalia huyo mtu. Wewe mwambie Bwana asante. Hata wairudia. Nguvu za Bwana zinashuka na kumnyamazisha. Huo ndio uzuri wa kumsifu Bwana. Biblia imesemaje? Walio adui zangu bure, walio adui zangu bure wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'ong'e.
Hey.
Ungesomaje wasining'ong'e? Bwana Yesu asifiwe sana. Kung'ong'a ni kufanya nini? Eh? Kukumura. Eh? Uwe. Kuna watu ambao wanafanya hivyo. Wanaweza wasifanye hivyo, lakini matendo yao yanafanya hivyo. Haleluya. Na wengine hata mmesaidiwa nguo na adui. Hujui ni adui, anakuja anajifanya ni mtu mzuri sana, anakupea nguo, ukishaondoka anaanza kuambia wenzake, hey, ona venye kamependeza. Isingekuwa ni nguo yangu. Porokia unaongea. Na mwingine hata nikasikia anaongea mwingine vibaya na sio kitu chake. Unaona vile vibeti vya Safaricom? Wazee, si mko hapa? 0720 0722 0721. Mko hapa? Mnaona zile vibeti za Safaricom? Mwingine akaambia mwingine, yani wewe Safaricom isingekuwa ungekuwa na kibiti. Sio chake, lakini bado anachekelea mtu. Sasa Bwana ananyamazisha maadui wakati tumemshukuru. Inua mikono yako mshukuru Bwana kwa sauti nzuri. Inua tu mikono yako, sema asante. Sema asante tena kutoka kwa moyo wako. Ukimshukuru Bwana, maadui wako wananyamazishwa.
Oh yes. Amen.
Kwa kushukuru tu Bwana. Nimejifunza neno hilo. Ndio maana nakusihi mpendwa, tuanze kutembea tu na shukurani. Anza kutembea na nini? Na shukurani itoke ndani ya moyo wako.
Shukurani.
Isiwe maneno ya mdomo, lakini itoke ndani ya moyo. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka nikupeleke mbio. Kuna sehemu ya pili, Mwanzo 15 mstari wa 8. Tunasoma mistari 8 hapo. Kushukuru Mungu sana sana kwa mali yako, sana sana kwa ng'ombe.
Sana sana kwa mbuzi, kwa wanyama. Kuna maajabu kunafanya. Kushukuru Mungu kwa vitu vyako. Nataka kuona kitu nafanya. Inafungua, inakuonyesha mambo yatakayofanyika miaka ijayo. Ukimshukuru Mungu kwa mali yako, ukimshukuru Mungu kwa mifugo, kwa ng'ombe, Mungu anafungua macho yako, unaona mbele kitu ambacho hungeona. Hebu acha tusome hapa Mwanzo uone. Ibrahimu anafunguliwa macho, anaona miaka 450. Yeye ataishi miaka 450? Lakini kwa sababu ya kusema tu asante, Mungu anamuelezea yatakayofanyika 450 years to come. Wewe unajua nini itafanyika kesho? Kesho unajua? Mwaka kesho? Miaka 10 ijayo? Lakini Ibrahim anaelewa kitakachofanyika miaka 450 kwa sababu ya kutoa ng'ombe mbele za Bwana. Soma 15:8.
Akasema, Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi?
Haya anayasema baada ya Ibrahim kumuuliza Mungu, umenibariki, je, itakuwaje? Nani atakayerithi mali yangu? Mungu akamwambia, mtoto atatoka kwa viuno vyako. Sasa anamuuliza, nitafanyaje kujua? Unaona? Anataka ajue hali itakavyokuwa.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3.
Nani anasema unipatie?
Mungu.
Mungu anasema unipatie ndama wa miaka 3 na nini?
Na mbuzi mke wa miaka 3.
Mbuzi wa miaka 3, nini ingine?
Kondoo mume wa miaka 3.
Kondoo wa miaka 3, nini ingine?
Na ua.
Na ua.
Na mwana njiwa.
Na njiwa. Hiyo ndio Mungu. Sikiliza mpendwa. I'm telling you there is power in giving out of revelation.
Amen.
Unaona, huyo anapeana kwa sababu Bwana amemfunulia cha kutoa. Ndio maana si rahisi nije nikwambie hapa sadaka sijui 7,000, sadaka sijui 5,000. Mfunuo, Bwana akufunulie mwenyewe unafanya nini. Bwana akufunulie mwenyewe unamtolea nini. Bwana akufunulie mwenyewe unafanya kitu gani kwa nyumba yake. Mimi hiyo ndio napenda. Bwana anaitisha Ibrahimu, unitolee ng'ombe, unitolee mbuzi, unitolee njiwa, unitolee hua, unitolee kondoo. Maana Mungu anajua vipo. Ingekuwa ni mimi ningemwambia leta hera, na labda hera haipo. Mungu anaitisha kitu ambacho kiko. Kama saa hii ameanza kukuongelesha, anafahamu iko. Wakati Ela Mtuma ametoa hii TV, hii TV hatukununua. Ni Ela alitoa, aliguzwa na Bwana, akaleta kanisani. Angeniuliza ningemwambia ndio utafute 10,000 ulete. Lakini Bwana akamfunulia. Hii TV ni zaidi ya shilingi 10,000. It is expensive. Kwanza ni Hisense. Wenye mnajua mambo ya TV. Hisense 50 inches, is it 50? 50 inches ni shilingi ngapi? Around 45,000. Actually wakati zilikuja they were very expensive. Na ametoa hiyo. Na ungekuwa ni wewe, mwambie sadaka alete 5,000. My friend, wacha Mungu mwenyewe ajifunue kwa mtu, atamwabudu namna gani? Wakati Mama Maxi ameugua hapa, mliona kabati huko hamkuona?
Tuliona.
Yeye alisema ninamtolea Mungu shukurani kwa kuniponya, akaleta kabati kanisani. Na sasa hivi vyombo vyetu viko na heshima, havina vumbi kwa sababu ya kabati ya Mama Maxi ambayo alileta kanisani. Sasa Bwana ajifunue kwako utakavyomwabudu. Mimi siwezi nikakueleza, wewe mwenyewe connect yourself to God, akueleze jinsi ambavyo utamwabudu na jinsi ambavyo utamshukuru. Maana ni yeye unashukuru, sio mimi. Mimi hapa ni chombo tu, chombo tu cha kufanya kazi yake, lakini ambaye una connect naye ni Yesu Kristo. Sasa Bwana akanena na Ibrahimu, akamwambia kitu atatoa. Nini kafanyika?
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili.
Oh, hakubishana? Hakubishana?
Hakubishana.
Uliza jirani yako, na wewe unabishana?
Unabishana.
Sasa wane watu wameanza kubadilisha sura. Wanasema pastor atoke hapo haraka. Ehe.
Akampatia hao wote, Akawapasua vipande viwili.
Yes.
Akaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
Yaani mpaka analinda tai wasile wale nyama, maana ni sadaka. Kuna watu ambao unaazimia kwa moyo wako utoe sadaka, lakini unakosa kuilinda. Sasa kama sasa hapo venye alitoa kabati aweke kwa bodaboda, bodaboda kuja nayo tu kanisani, akiharibu haribu hapo njiani kwa sababu ni ya kanisa. Watu wengine wako na vituko sana. Kitu ambacho kinakuja madhabahuni ni kitu kilichokamilika. Sasa Ibrahimu anafanya ulinzi ili ile zawadi ama ile sadaka ama ile shukurani isiharibiwe na wanyama. Nini kilifuata?
Na jua lilipokuwa likichwaa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu. Hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Yes.
Bwana akamwambia Abrahamu.
Sasa unaona Mungu amekuja hivyo, amemweka alale kidogo, lakini hofu ya Mungu inamwangukia. Mungu anatokea anamwambia Abrahamu,
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Nauliza, anamwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yako. Ilikuja kufanyika miaka gani?
Miaka mingi, 400.
Miaka mingi sana. Imekuja baada ya Isaka amezaliwa, imekuja baada ya Yakobo amezaliwa, amekuwa mkubwa, amezaa watoto 12, wamechukuliwa wameenda Misri katika nchi ya utumwa. Wameishi Misri miaka 400. Nini kinafanyika?
Ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale. Nao watawateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi.
Baadaye watatoka katika nchi hiyo na mali nyingi. Nauliza, ilifanyika haikufanyika?
Ilifanyika.
Nani alifunuliwa mambo hayo?
Ibrahimu.
Ibrahimu anafunuliwa kabla hata Isaka hajaja. Kwa sababu gani? Sadaka ya shukurani. Ni kwa nini wewe hata huoni hera? Sababu hata hujaitoa sadaka ya shukurani. Mungu anafunika tu macho yako. Watu wako na hera. Mzigo ndani, mzigo toka. Mzigo ndani, mzigo toka. Uwe chinyanya chiragunda. Hata hujaifunuliwa kwamba unaweza tembeza nyanya kwa hoteli. Hujaifunuliwa kwamba unaweza tembeza kuku. Hujaifunuliwa. Hey. Haiwezi fungua kwa sababu hakuna kitu ya kufunua macho yako. Kinachofunua macho na kuona mbele ni sadaka ambayo umetoa mbele za Bwana, sadaka ya shukurani. Ibrahim baada ya kutoa, na anaanza na ng'ombe, anaingia na mbuzi, sijui na kondoo, na hua, na njiwa. Bwana anamnenea kile ambacho atatoa. Alipotii, Bwana anafungua macho. Kuna nguvu katika kutoa sadaka ya shukurani. Wakati tu ametoa hiyo sadaka ya shukurani, nini kinafanyika? Bwana anamfungua macho. Nguvu ya shukurani inafungua mtu macho. Unafunguliwa macho. Wakati mwingine unaona kitu yenye watu wengine hawaoni. Huwa napenda sana kuambia story ya ndugu yetu Nderitu. Siku ile niliwaambia kwamba akachukua kagazeti, akaona sehemu nyingine imeandikwa scholarship. Kiujinga tu, kasehemu kadogo. Akasema, wacha nijaribu tu, hata kama sitapata wacha nijaribu. Na hivyo ndivyo alipata scholarship ya kwenda UK. Nauliza, mbona nyinyi hamukuona? Including me, mbona sikuona hiyo tangazo? Bwana anafungulia wachache wanaona. Hao wengine wewe unachukua gazeti, kazi yako ni kuona Ruto na Raila. Ruto atesa watu. Ruto Kasongo. Raila amuunga Ruto. Umemaliza gazeti. Na mwingine haoni hizo, anaangalia scholarship. Ni macho imefunguliwa. Mlikuwa na gazeti hiyo hiyo. Mko na qualification wote. Mwingine ana apply scholarship, mwingine anarudi kulaumu Kasongo. Macho haijafunguliwa. Wacha Bwana afungue macho yetu. Katika nguvu ya shukurani Kuna kufunguliwa macho. Katika nguvu ya shukurani kuna kufunguliwa macho. Nasema kuna kufunguliwa macho. Nasema kuna kufunguliwa macho. Wewe hata hauhitaji miaka 450 kuona. Si Mungu akuonyesha hata 50 tu. Hata 50 tu. Uone mtoto wako akiwa mkubwa ya Nairobi Hospital. Yeye ndio daktari mkuu. Unasema haleluya, Bwana nitakuabudu siku zote, kumbe hayunkuya. Wengine wenu mngeonyeshwa nini kwa mbele, mngebaki kanisani. Lakini kwa sababu hamjui. Sasa sadaka ya shukrani sana sana yenye haujaambiwa na mtu kitu cha kutoa. Ile ambayo Mungu amekueleza mwenyewe. Ile ambayo Mungu amekuambia mwenyewe. Hiyo ndio sadaka mzuri sana ya kutoa. Na nakumbuka Elders, last year ulitoa ng'ombe ya shukrani. Si ulitoa ng'ombe? Na si ulisema baada umetoa ng'ombe ndio sasa ukakuwa permanent, ndio sasa tena nini ile ingine umesema ukanunua shamba. Wenye hamkutoa ng'ombe, what happened? Mlinunua pikipiki? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine anaweza hubiri mtu aanze kusema huyu pastor huyu, hey, na pesa, hey. Wewe angalia, kama unaangalia pesa, angalia pesa. Kama unaangalia neno la Mungu, angalia neno la Mungu. Chagua kitu yenye unaangalia. Kama ni neno la Mungu unaangalia, angalia hilo. Kama unatazama neno la Mungu, tazama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So nguvu za shukurani zinamfungua Ibrahimu macho, anaona miaka mingi mbele yake. Inawezekana Bwana akafungua macho yako ukaona kitu ambacho haukunaona kwa sababu ya shukurani ambayo unamtolea. Nguvu inakuja inafungua macho, unaona kesho, unaona kitu ambacho kitakuwa cha msaada kesho, kwa sababu Bwana amefungua macho yako. So nakuomba husika kumtolea Bwana. Husika kumtolea Bwana. Sana sana kile ambacho amekuzungumzia. Akikuzungumzia ni 100, toa hiyo. Unanielewa vizuri? Akikuzungumzia 50 bob, toa hiyo, lakini utoe kwa uaminifu. Utoe kwa uaminifu kile ambacho Bwana amenena na wewe. Nina uhakika Mungu hawezi kukuambia utoe shukurani kitu ambacho hauna. Hawezi. Mungu anaona kile ambacho uko nacho. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunafanya shukurani, tunatoa shukurani, lakini tukaitarget kwamba pesa yote ambayo tunatoa ya shukurani pale chini tutachangia mchungaji anunue gari, hiyo pesa yote. Kwa sababu hatukufurahia kuona pastor anarukaruka na pikipiki mikutano hapo na pale, na anaenda na pikipiki, wakati mwingine amenyeshewa, siku nyingine tunaenda kikao karibu tuanguke kwa mto na tunakimbia kwenda crusade Migori. So tukasema hiyo sadaka ya shukurani tuweke deposit, pastor alete gari. Sasa mimi ndio nilikuwa naongoza sadaka ya shukurani. Mimi mwenyewe nikiangalia kwa mfuko hakuna, kwa benki hakuna kitu. Nikauliza Mungu, sasa wewe nitaendaje kuongoza kanisa kutoa sadaka ya shukurani na mimi sioni chochote? Unajua Mungu alinijibu aje? Na ile ng'ombe ulinunua juzi. Nkayanga tementangana. Ng'ombe kubwa. Tukaelewana na mama, tukapeleka kanisani. Na ukweli hata Mama Irene alikuwepo. Si ulikuwa Mama Irene? Na ukweli siku hiyo mara ya kwanza kwa hiyo kanisa tukachanga 450,000 for the first time. Na tukaweka deposit ya gari. Tukanunulia mchungaji. Nikisema hivyo simaanishi eti sasa mniwekee deposit kwa mawazo yao. Nikaona one gari ya kutuna. Look at you. Just giving you an example of what happened. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka watu hapa wabarikiwe mpaka mmoja aniletee gari. Sitaki mchango. Mubarikiwe mpaka mmoja alete gari. Hata iandike Pefa Custom, hata iratura abantu baracha kusaba.
Unasikiaje kikufika pale kwa hivyo mpe mpe mpe, watu wanawahi maombi, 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 maombi. Haleluya! Bwana akubariki kwa jina la Yesu, uweze kuwa baraka kwa kazi yake. Mimi natamani kuona kazi ya Bwana ikifanyika. Watu wametajirika na wanakufa wanaacha mali, na wale ambao wanakula hiyo mali hata hawajulikani ni kina nani. Mi wacha nimtumikie Bwana kwanza. Nyinyi mnashtuka hapa na Nairobi na Dubai na nyumba zenye watu wamejenga. Mimi wacha yangu ijengwe ni mbinguni. Tukifika mulegemaha. Bwana Yesu asifiwe sana. So number 2, Bwana anafungua macho yako na kuona kesho na kuona siku zijazo. Anafungua macho yako, unafanya kitu ambacho kitakuwa cha msaada. Akaacha wasiwasi, maana Mungu amemuonyesha kitakachofanyika. Ya mwisho, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 3. This is powerful. Faida ya kumshukuru Mungu. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 4 na 5. Kwa haraka tafadhali. Kwa haraka. 4 na 5. Timotheo wa kwanza 4, 4 na 5. Na nikuonyeshe hapo ni muujiza uko hapo, nisikilize vizuri. Kuna watu ambao wanakulaga chakula bila kushukuru Mungu. Muko hapa? Kuna watu ambao wanakula chakula bila kushukuru Mungu. Sikiliza Paulo anasema nini kwa Timotheo 4:4 na 5.
Biblia inasema, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa.
Yes. Kumaanisha ng'ombe ni mzuri, kuku ni mzuri, kila kitu ni kizuri. Ndio maana hata ukienda China, frog, chura ni mzuri, pia snail na ligonkone yote ni mzuri. Ukienda China, hata sio China, ukienda Kongo kwa kina pasta pale, nyoka ni mzuri. Pasta si ni ukweli? Maeneo ya kwenu ama ni ile ingine ndio wanakula nyoka? Wote. Wewe unasema nini? Hapo ukikwambia nyoka wanakula. Maana yote ni mzuri mbele za Bwana. Hata nguruwe, nasikia wengine hamuli nguruwe, eti Biblia imekataa. Viumbe vyote ni vizuri mbele za Bwana.
Za Bwana.
Kanyaga nguruwe. Naona kama nguruwe kuna shida gani?
Sawa kabisa.
Ehe, kama imefanyika nini?
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa.
Hakuna cha kukataliwa
kama kikipokewa kwa shukurani.
Sikiliza, kitu kikubwa kipokelewe
kwa shukurani
peke yake. Kitu kikubwa kipokelewe kwa shukurani. Nyinyi mnasema hapa eti huwezi kula punda na umeenda Nakuru. Utoli ile nyama ulikula haikuwa ya punda. Utoli ile nyama ulikuwa haikula ya umbwa. Na venye tulikula sana Pero unakumbuka?
Oh, yeah.
How sure ilikuwa ya ng'ombe? Hey! Na Nakuru ndio wanauza punda na umbwa. Chakula yote ni chakula as long as imepokelewa kwa shukurani. Ndio maana Yesu akitaka kuwalisha wale watu 5,000 anachukua mkate na anachukua vile visamaki, anasema nakushukuru Bwana kwa sababu umetupa chakula. Kitu kikubwa ni kumshukuru Bwana. Lakini wengi wetu huwa tunaombea, huwa tunashukuru chakula kweli? Tunashukuru kwa ajili ya chakula. Watu wanaanza kukemea mapepo kwa chakula. Hawa Wakristo nao wana mashida. Wengine wanaomba 30 minutes na ni chakula tunaenda kula. Mpaka watoto wanaanza kula. Tushukuru Bwana, kuna nguvu katika kushukuru. Alafu niulizie jirani yako, ushai shukuru Mungu kwa ajili ya kukunywa soda? Ushawahi? Ushawahi? Ushai shukuru Mungu kwa ajili ya kukula matunda? Ushawahi? Hata kukunywa maji ushawahi? Hanu bukima boturo. Wazo ambalo linakuja ni kwamba kasumu kanaweza kuwa hapa. Baba takasa, baba, baba takasa. Lakini ile yenye imefunikwa, una uhakika hakuna sumu, unapeleka tu bila kushukuru. Sikiliza kwa nini tushukuru Bwana. Mstari wa 5.
Kwa nini tumshukuru Bwana kwa ajili ya chakula?
Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Kinatakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Chakula kinatakaswa. Wakati unamshukuru Bwana kwa ajili ya chakula, kile chakula kinatakasika. Badilisha maombi yako, anza kusema na kushukuru Bwana kwa chakula hiki, kiwe baraka kwangu kwa jina la Yesu. Unaona, umemshukuru Bwana kwa ajili ya chakula, na wakati unamshukuru Bwana kinatakasika kwa sababu ya ombi na neno la Bwana. Na kuanzia leo anza kushukuru kwa chakula chote. Let me tell you, kuna maji hapa, maji ambayo tunakunywa, maji ya chupa. Simunipe hizo maji yenye mko nayo, yenye umenunua, sio yenye umechota kwa kisima. Nipe maji ya chupa. Ever Spring. Nipe maji ingine bio. Hawa tu ni maskini aje. Hata maji temuona kwa panupo. Na hiyo ni Ever Spring bado. Rudisha Ever Spring. Nataka ingine. Usishtuke, au ni watoto, wacha security wa deal nao. Sasa hii Ever Spring sijui nani anaitengeneza. Lakini mnakumbuka yale maji ya Faris? Mnayakumbuka? Yalikuwa yanatengenezwa na Uria. Na watu waliyapenda sana. Sana. Na yalitembea kweli. Lakini mimi napendaga kufanya wakati mwingine utafiti. Ndio nikajua hata maji yanafanyiwa matambiko ndio yawekwe kwa chupa, ndio mununue. Sasa wewe kwa sababu imefungwa haushukuru, unameza matambiko yote yanajaa kwa tumbo. Alafu unaanza kuota ndoto mbaya usiku. Unaanza kusema kana keno hii ni tabu gani? Kumbe shetani anasema kuna kitu changu kiko kwa tu. Hivi unanielewa? Yaani umefungulia shetani nafasi, anaingia mpaka kwa tumbo lako kwa sababu ya maji na kwa sababu ya soda. Na nawaambia eti wazungu si wachawi. The wachawest. Yaani wachawi wakubwa ni wazungu. I'm telling you, wachawi wakubwa ni wazungu. Kama ulikuwa hujui. Sasa usiniambie eti soda Coca-Cola sijui inatengenezwa Amerika, sijui sasa inakuja Kenya kama poda, tunaongeza tu maji, wazungu hawana uchawi. My friend, we meza tu. You are opening doors for the enemy. Wakati unakemea mapepo hapa, hujaisikia ikisema eti nipe vitu vyangu? Mshaisikia kitu kama hiyo? Nipe vitu vyangu. Vitu gani ingine? Kama iko kwa tumbo linatapika, ndio itatoka, ndio pepo liende. So sikiliza, wacha kufungua mlango kwa shetani. Unameza maji, unameza matunda, unameza masoda, unakula chakula bila kushukuru, ni makosa. Lakini ukishika maji kama hayo, mshukuru Mungu. Kama kulikuwa na ubaya ndani, yanatakasika. Nguvu za Bwana zinatakasa hayo maji. Wakati unakunywa ni maji peke yake, hakuna matambiko ndani. Unanielewa sasa wapendwa? Sasa hapa you are switching off na hata sijahubiri. Sasa nahubiri mpaka saa 7. Muona raboko. Yaani hapo mwanzo kura hakuna kitu sasa. Muona raboko. Nakuwa naenda mbio sana mpaka mmezoea eti wacha tulale pastor amalize. Simalizi. Sikiliza wapendwa, wengine wenu mnakimbilia ma t-shirt na makofia wakati wa kampeni. Na wale watu walienda wakatambika, wakabeba nguo, wakapeleka kwa matambiko, yakawekewa dawa. Ndio maana ukivaa t-shirt ya campaign kupiga ndugu yako sio kitu ngumu. Eti mimi ni wa huyu, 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 mimi ni wa huyu. Ngumi kwa sababu ilitambikiwa. Ni kwa nini watu wanapigana? Hata siamini, hata kama nashabikia mpira, siamini zile nguvu za mpira. Kuna mashetani ndani. Watu wa Manchester, usai angalia logo yenu. Eh? Kwa nini mnaitwa Red Devils? Haya. Wewe unasema, mbona hamjiiti Red Angels? Mnaitwa Red Devils.
Na ukiangalia nembo ya Man U, kuna shetani pande hii na shetani pande hii, na wote wamebeba mkuki ya kudunga nani? Ya kudunga nani? Naona hiyo hawanipendi. Na Arsenal, the Gunners, who are you gunning? Wanasema eti mabao, mabao, mabao. Go and check it. Wazungu ndio wachawi kushinda hata Waafrika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila kitu, hata nguo ukinunua sokoni, shukuru Mungu kwa ajili ya nguo kabla hujavaa. Shukuru Mungu, iwe special, iwe mtumba. Shukuru Mungu kwanza kwa ajili ya hiyo nguo. Ukitoa pesa kwa account, kwa benki, hii ni ATM, inakupa pesa barrrr. Alafu unatoka ukismile, unaona nani amekuangalia, unaweka hapa. Alafu unasema nipe maji nikunywe, nichane nkolea. Hey, mshukuru Bwana kwanza. Watu wanaua watu, wanabeba hera, wanaweka benki. Wewe unaenda na mkono yako, hurru, unabeba the same money bila kushukuru Mungu. Shukuru Mungu. Ukimshukuru Mungu, zile nguvu za kushukuru zinatakasa hiyo pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi watu wananisikiza kweli? Bwana Yesu asifiwe. Umeenda, umetoka hapa, umeenda Mai Mahiu, umechukua chumba kulala. Wacha kujirusha eti umechoka. Shukuru Mungu. Natakasa hicho chumba. Otherwise utashiriki. Aho. Wengine wenu mnaenda mnarusha tu mili. Nimechoka. Hata hujamshukuru Mungu. Shukuru Mungu. The power of giving thanks to God cleanses, inatakasa nguvu zozote zenye ziko kwa chakula kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Hivi kuna mtu amejifunza leo? Kuna mtu amejifunza leo? Nauliza, kuna mtu amejifunza leo? Mshukuru Bwana kwa kila kitu. You don't know the intentions of people. Hauwezi jua watu wanauza vitu namna gani. Mshukuru Bwana kabla ule dagaa. Wacha kusema hii ni dagaa tu, ni dagaa ya kawaida. Mshukuru Bwana kwa ajili ya hiyo dagaa, alafu ndio ule. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako juu. Nataka tuinue mikono yako umshukuru Bwana. Anza tu kumshukuru Bwana kwa maneno mazuri. Mwambie Bwana asante kwa kile ambacho umefanya. Mwambie Bwana asante kwa lile ambalo umetenda. Mwambie Bwana asante. Ni vyema tutangaze, ni vyema tuseme. Si wakati wa kutembea, ni wakati wa kumshukuru Bwana. Naomba kuwe serious, useme tu Bwana asante kwa yale ambayo umenifanyia, kwa jinsi ambavyo umenileta na kunivusha kwa mwaka huu. Mwambie Bwana asante. Mshukuru Bwana kwa yote aliyokufanyia, kwa uhai aliyokupa, kwa uponyaji aliyokupa, kwa sababu wewe haujafa, kwa sababu wewe haujashambuliwa. Ajali ilikuja, Bwana akakuepusha. Sema asante, sema asante, sema asante, sema asante. Kushukuru kunaleta nguvu za utakaso. Kushukuru kunaleta nguvu za utakaso. Biblia inasema pale Mwanzo 15 kuelekea mstari wa 13 pale, ya kwamba Bwana akasusha moto ukalamba ile sadaka ya shukurani. Wacha Bwana asushe moto mchana wa leo. Bwana asushe moto ukaweze kupokea sadaka yetu ya shukurani. Moto wa Roho Mtakatifu ukashuke katikati yetu kwa ajili ya kupokea sadaka ya shukurani. Ramayabasekelebokota, ramayakatalabosakayabada, ramayakeleboseketa, naribokolobosakayada. Kuna mtu ambaye tumbo lake linamtesa sana, karibu na kitovu hapo, tumbo lako linakutesa. Wewe inua tu mikono yako, mshukuru Bwana. Kwa ajili ya kumshukuru tu Bwana unapata uponyaji. Kwa ajili ya kumshukuru Bwana uponyaji unakushukia, utakaso unashuka, nguvu za Bwana zinakushukia. Wewe mwambie Bwana asante, nguvu za Bwana zikuguze hapo. Wewe ambaye unaumwa, wewe sema tu asante, nguvu za Bwana zitakuguza, nguvu za Bwana zitakuguza. Shakalaba katala, shakalaba seketa, shakalaba sakayanda, shakalaba kolebata.
Yakatalaba. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umetenda makubwa, umetenda wema kwa watu wako, umetenda mambo makuu Bwana. Tukijiangalia hivi tunakumbuka hata tukiwa kwa tente, lakini Bwana ukatutoa pale, ukatuleta kwa nyumba hii. Mioyo yetu inasema asante, tunasema asante Bwana, tunakushukuru Bwana, tunasema asante kwa yote uliyofanya. Tunavuta hewa ambayo hatulipii. Kuna wengine wako kwa oxygen support machine na Bwana wanalipia, lakini Bwana sisi umetupa hewa ya bure. Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, asante Bwana. Wengine wanaongezwa damu, lakini sisi Bwana tuko na damu yetu, hatuongezi leo. Bwana wewe unaendelea kutuongeza damu kisiri, lakini wengine wanaongezewa. Tunasema asante Bwana, unatenda Bwana, unafanya. Tunasema asante Yesu. Shayarabo sakalama yandarabo sakata Rema sakalabo kalebo saraba yandaraba katarabo saka yandaraba sakata. Bwana, kwa mali yetu tutakuabudu, kwa mali yetu tutasema asante Bwana. Umesema tukikuabudu kulingana na jinsi ambavyo umetuagiza, utatuonyesha kesho, utafungua macho yetu, utatuonyesha atakayotendeka. Ninaomba kwa jina la Yesu, jinsi ambavyo tunafungua sauti zetu, jinsi ambavyo tunafungua vinywa vyetu na kunena kwa sauti zetu, E Bwana wa ajabu, ninakusihi sasa, fungua macho ya watu wako, fungua macho ya kanisa lako, fungua macho yao waweze kuona Bwana, waweze kuona Yesu. Maana wewe unafungua macho kwa sababu ya shukurani, unafungua macho Bwana. Nguvu za utakaso zishuke juu yetu, nguvu za utakaso zituoshe Bwana, kwa sababu ya shukurani ambayo tumeisema. We bless your name Jesus. We bless your name Jesus. Nakutamkia neema ya Bwana, nakutamkia neema ya Bwana, kwa sababu unaenda kumshukuru kwa matoleo yako na kwa sababu umemshukuru kwa kinywa chako. Na kutamkia utakaso wa Bwana, na kutamkia macho yako ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Nasema adui wako wanyamazishwe kwa sababu ya shukurani. Adui wananyamazishwa, hawatakusimanga tena, hawataleta kung'onga tena, kwa sababu ya shukurani iliyojaa ndani ya moyo wako. Wacha Bwana kutoe hapo katika mateso. Neno la Bwana linasema mtolee Bwana nadhiri zako, naye atakuondoa, naye atakusaidia wakati wa mateso yako, naye atakuokoa wakati wa mateso yako. Mtolee Bwana dhabihu za shukurani, naye atakukumbuka siku za mateso yako. We bless your name Jesus. Sharabakataraboya. Natamka kwa moyo huu wa shukurani, zile nguvu za giza zilikuwa zimeshambulia wapendwa hawa, ziwaachie kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ziwaachie kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ziwaachie kwa jina la Yesu Kristo. Moto wako ushuke juu yao, Roho wako Mtakatifu ashuke juu yao, alete msaada na amani, alete amani ndani ya mioyo yao, alete amani kila mahala wanapotembea, watembee na amani yako. Mateso ndani ya mioyo yao iondoke kwa jina la Yesu, kwa sababu ya moto, kwa sababu ya moto, kwa sababu ya moto, kwa sababu ya moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Naita moto wa Roho Mtakatifu sasa, naita moto kwa jina la Yesu, naita moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa Ajili ya Mrs. Jesse ambaye anaumwa, Bwana, tunatuma neno lako la uponyaji pale. Wewe ni Mungu unayetetea watu wako. Wewe ni Mungu unayeponya watu wako. Katika kitanda ambacho amelala, tunatuma neno la uponyaji. Wewe ambaye ni Mungu mponyaji, mponye kwa jina la Yesu. Mponye kwa jina la Yesu. Mponye kwa jina la Yesu. Mponye pale kwa jina la Yesu. Mguze moyo wake kwa jina la Yesu. Guza mwili wake kwa jina la Yesu. Guza nafsi yake kwa jina la Yesu. Pepo amwachie. Nguvu za giza zimwachie. Yesu Kristo, wewe upate utukufu kwa sababu wewe ndio unayeponya. Bwana mponye. Tunasema asante kwa sababu umemponya. Tunasema asante maana umemtoa pale. Tunasema asante maana amesimama. Tunasema asante maana anapumua vizuri. Tunasema asante maana umemkumbuka. Tunasema asante maana umemsaidia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Nakushukuru Mungu wa amani, maana wewe ni Mungu, wewe ni msaada wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Nilikuwa nafikiri mngepiga makofi mazuri zaidi ya hapo.